Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, habari ya asubuhi. Ndugu wanahabari, nimewaita leo katika mkutano huu wa waandishi wa habari nikiwa na jambo kubwa moja. Nikitaka kuwaomba wanahabari wa mkoa wa Mwanza kunifikishia ujumbe huu nitakaoutoa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo itakumbukwa kwamba Mwenge wa Uhuru uko katika kukimbizwa nchini kote. Kwa hiyo nimewaita wanahabari leo kuwajulisha rasmi kwamba Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 unatarajia kuingia mkoani Mwanza tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Tunatarajia kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu kutokea mkoani Geita. Na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Mwanza utapokelewa kijiji cha Nyamadoke kilichoko halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoa wa Mwanza wilayani Sengerema. Kwa hivyo tunatarajia Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote 8 kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa hiyo wilaya zote 7 mwenge utakimbizwa, lakini halmashauri zetu zote 8 mwenge utakimbizwa. Na ni matarajio yetu kwamba Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu ukiwa mkoani Mwanza baada ya kupokelewa tarehe 6 ya mwezi wa 10 utakimbia umbali wa kilomita 627. Na kazi kubwa itakayofanyika ni kukagua, kuweka mawe ya msingi, kuzindua na kutembelea miradi ya maendeleo. Na Mwenge wa Uhuru mkoani Mwanza unatarajia kutembelea miradi ya maendeleo 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 99.3. Fedha hizo shilingi bilioni 2.6 zinatokana na mchango ya wananchi, lakini pia shilingi bilioni 2.7 inatokana na halmashauri zetu za mkoa wa Mwanza zile 8, na shilingi bilioni 19.7 zenyewe zimetolewa na serikali kuu na wahisani na wadau wa maendeleo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamechangia shilingi bilioni 74.2. Hilo la kwanza. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwapasha wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba Mwenge wa Uhuru tayari umesogea katika mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe 6 mwezi wa 10 wajitokeze pale Nyamadoke, halmashauri ya wilaya Buchosa, wilaya Sengerema kupokea Mwenge wa Uhuru. Lakini jambo la pili linaambatana pia na Mwenge wa Uhuru. Mwaka huu kama ambavyo mmejulishwa na mmesikia kwamba kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitafanyika mkoani Mwanza. Kwa hiyo baada ya kukimbiza mwenge kuanzia tarehe 6 hadi 13 mkoani Mwanza, tarehe 14 itakuwa ni hitimisho la mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Mwanza na mgeni rasmi wa maadhimisho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunatarajia maadhimisho hayo yafanyike katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla basi waweze kujitokeza uwanja wa CCM Kirumba tarehe 14 ya mwezi wa 10 kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya uzimaji mwenge kitaifa. Lakini pia kilele hicho kitaambatana na maadhimisho au kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa aliyefikisha umri wa miaka 25 toka alipoiaga dunia. Kwa hiyo ni kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Sasa siku ya tarehe 14 itatanguliwa, uzimaji wa mwenge utatanguliwa na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo tutafanya misa maalum katika kanisa Katoliki pale Nyakahoja, kanisa Katoliki Nyakahoja kutafanyika ibada maalum kuanzia saa 12 hadi saa 1 asubuhi. Ibada ambayo itaongozwa na askofu wetu wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, Baba Askofu Renatus Mkwande. Kwa hivyo Watanzania tunaamini watapata fursa ya kushiriki hivyo.
Lakini pia kilele hiki cha uzimaji wa mwenge kitaifa pia kitaambatana na wiki ya vijana kuanzia tarehe 11 hadi 12. Lakini mgeni rasmi wa maadhimisho hayo yaliyopangwa kufanyika tarehe 10 atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo shughuli nyingine zilizopangwa kufanyika katika hiyo wiki ya vijana ni kuwa na kongamano maalum la vijana ambalo litaelezea kwanza maonyesho ya vijana. Wa vijana nchi mzima watapata fursa ya kuja kuonyesha kazi zao, wale walionufaika na mikopo ya serikali, wajasiriamali, wana taaluma. Kwa hiyo kutakuwa na mabanda zaidi ya 120 ambazo itaonyeshwa kazi mbalimbali ikiwemo na banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na kongamano la vijana. Kwa hiyo vijana watapata fursa ya kujadili mustakabali, ushiriki wao katika ujenzi wa taifa letu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa mkoa wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki maadhimisho ya wiki ya vijana. Sasa kama mkoa pia tunavyo vinogesho mbalimbali kuelekea kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Moja kati ya vinogesho hivyo ni ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na TBC Taifa, chombo chetu cha habari, kimeandaa marathon maalum siku ya tarehe 12 ambapo wananchi wote wanashauriwa kujitokeza, kujiandikisha na kukimbia hizo mbio za marathon ambazo zitaelezwa baadaye zitafanyika kwa mtindo gani. Kwa hivyo wale watakaopata fursa ya kushiriki wakawa washindi watapewa zawadi, watapewa t-shirt, lakini nia kubwa ni kunogesha kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani Mwanza. Karibuni sana Mwanza, tushirikiane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuuzima Mwenge wa Uhuru. Mwenge ambao mwaka huu maadhimisho yake yataambatana pia na kumbukumbu ya miaka 60 toka mwenge uanze kukimbizwa mkoa hadi mkoa. Nieleweke vizuri, mwenge ulipowashwa na kuwekwa Kilimanjaro, baadaye ulianza kukimbizwa mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Toka zoezi hilo lianze kukimbizwa mkoa kwa mkoa, tumefikisha umri wa miaka 60. Kwa hiyo itakuwa ni miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao ni pride ya Watanzania. Karibuni sana, tuuzime Mwenge wa Uhuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mkuu na pale kwenye wiki ya vijana wanasema tarehe 11, 12, ila hii 11, 12 ni kongamano, ila ni tarehe 8 mpaka 13 ndio wiki ya vijana.
Sawa.
Sasa sijui kama tunaweza inatosha na nani.
Inatosha. Jamani, kama kuna mwenye swali aniulize. Wiki ya vijana inaanza tarehe 8 hadi 13. Lakini hayo makongamano nimesema ni tarehe 11, 12, lakini pia mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 10 kwa ajili mahususi ya wiki ya vijana.
Swali langu ni dogo tu, mkuu alisema kwamba tutapewa ufafanuzi zaidi. Nilitaka nijue hizi mbio za marathon zitakuwa na utaratibu gani, kama kutakuwa kuna kuchangia ili kuweza kushiriki mbio hizo. Nilitaka kufahamu eneo hilo. Asante.
Nimesema hizi ni bure kabisa. Kwa hiyo wewe unakuja ofisi ya mkuu wa mkoa, unaenda pale TBC, kuna fomu maalum unajiandikisha, unajaza kwamba nataka kushiriki, utapewa t-shirt yako, halafu siku ya tarehe 12 unaungana. Mbio zitaanzia kule mnara wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kule Igoma na kuishia kule Kisesa. Panaitwa New
Panaitwa
Hotel, inaitwa New Prince Park Hotel.
New Prince Park.
Kwa hiyo ni bure kabisa. Kwa hiyo watu wawahi kujiandikisha, lakini atakayeshinda atapewa zawadi ya fedha. Asanteni sana.